By a huge margin. Kiambu County is the most populous county in the country with more than 1 million registered voters. Our reporter William Lusige is in Kiambu and now joins us live for details about this event. Lusige, has the program begun yet?
Thank you so much. We are here at Ndumberi Stadium in Kiambu County, where the inauguration and swearing in of the newly elected governor, Ferdinand Waititu alias Babayao, will be held. Remember, Waititu garnered 765,000 votes against the incumbent and outgoing governor, William Kabogo Gitau, who garnered 205,000 votes. Remember also, this Kiambu County has the highest population of people after Nairobi, with approximately 1.7 million. So today's event will mark a new beginning for Kiambu County. As I spoke to some people here in the morning, they told me they're expecting a lot from the new governor, and maybe to get a clear picture of what they expect from Ferdinand Waititu, let's speak to some of them. Kwa kifupi tu unaweza ukatuambia wewe unatarajia nini kutokana na gavana wenyu mpya ambaye ni Ferdinand Waititu?
Gavana wetu kwanza namshukuru kwa vile amekuwa mshindi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, mimi najua Waititu ni mtu wa kusema na kutenda. Najua Kiambu ataibadilisha, itakuwa kioo, watu watakuwa wanatoka mbali kukuja kuona Kiambu. Najua Waititu atafanya kazi, ataangalia mambo ya youth sana sana. Kaa sisi ni youth, saa ingine tunakaa hatuna kazi, lakini Waititu alituahidi youth atatuangalia. Pande ya wazee ASP alisema atakuwa anawaangalia sana, awapee venye watakuwa wanajifaidie.
Na labda tukiongea na wewe mzee, wewe kama mzee unategemea ni kitu gani ambacho Ferdinand Waititu atakufanyia tofauti na Kabogo?
Mi nataka Waititu atufanyie mbio, kwa sababu mimi ni mtu ya mbio. Mimi nakimbiaga, mimi nakimbia hata mimi napewa nguo makimbio, mimi nakimbia hapa Nairobi na kila kitu yote mimi nakimbia mahali yote Kenya yote mzima. Nataka Waititu atusaidie kwa sababu mimi najua anatoka huko kwao, kwao kulikuwa Ngarariga. Mimi nataka atuangalie mzuri sasa, tusaidie wazee wale nakimbiaga. Kwa sababu sasa kama ile mtu ya hapa, ule mkubwa ya hapa alisaidia mimi kapata jiko na gasi na kapata ngiri mbili siku ingine mwaka ingine. Sasa ile mbunge hapa sasa nataka afanyie sisi kama atutaka mashindano ya wazee atufanyie, ndio tunataka atusaidie tu na hiyo.
Asante sana. Na labda kwenyu nyinyi kina mama mnatarajia nini kutoka kwa gavana wenyu ambaye ataapishwa leo?
Mi naitwa Kezia kutoka Thogoto. Nilikuwa naomba tumalizie hospitali kwa Thogoto yenye ilikuwa imeanzishwa na Kabogo. Nataka tumalizie, achukulie hiyo kazi juu, asiseme ilikuwa imeanziwa na Kabogo, aimalizie na barabara za kuingia zimeharibika kabisa. Alafu sana sana akumbuke masingle mothers. Tutakuanga na shida sana tukijua kufunza watoto. Na hope
Kwa hivyo Kabogo anatarajiwa kufanya mengi zaidi kuliko yale aliyoahidi. Samahani, Ferdinand anatarajiwa kufanya mengi zaidi kuliko yale aliyoahidi Kabogo. Je, Kabogo amewafanyia nini katika awamu yake ya kwanza?
ya kwanza ametutengenezea hiyo hospitali nasema, lakini bado haijamalizika. So kaa mtu wa Thogoto akigonjeka ama pahali pengine upelekwa Ruthigiti na nifaa kuliko Ruthigiti. Kuna ingine iko Gikambura, ajaribu vile itakuwa na dawa mingi tusiwe tuko na stress.
Asante sana. So the expectations here at Kiambu are so high in regard to the new governor who was elected a few days ago. And today, as we are waiting for his swearing in, he has a very hard task to implement and to work on, because the expectations of the people of Kiambu